Kwa siku ya pili sasa, hali imesalia tete katika eneo la Mwisho wa Lami, eneobunge la Njoro, kufuatia uvamizi uliosababishwa na wizi wa mifugo. Hata hivyo, polisi wanasema wameshika doria eneo hilo, kama anavyotuarifu Maryanne Nyambura.
Barabara hii ya Mau Narok imekuwa haipitiki baada ya wakazi waliokuwa na ghadhabu kuifunga katika eneo la Mwisho wa Lami kulalamikia visa vya wizi wa mifugo. Hii ni baada ya mtu mmoja kukatakatwa na mifugo kuibiwa usiku wa Jumanne.
Wacha wengine wanasema kuna peace, hakuna. Ni vyenye wajaumwa. Mimi nimeumwa. Ndugu yangu ako kwa hospitali.
Hapa tuko watu wengi wametoka bahari na bahari, tulikuja hapa kutafutia watoto, lakini saa ya tunatoka kazi unakuta mtu amegongwa amekufa. Mumama anatoka kazi ako na ndoa yake na kahoma anakatwa, tujui kenye tunakatiwa.
Biashara katika eneo hilo zilisitishwa huku maafisa wa polisi wakishika doria. Kwa sasa viongozi wa kisiasa wamezuiliwa kufika eneo hili kwa kile kilichotajwa na maafisa wa usalama kama kushindwa kudhibiti hali ya usalama. Wakazi vilevile wamewekewa makataa ya kutotoka nje nyakati za usiku.
It is about some thugs, I want to call them marauding thugs, who are coming to steal animals. And we have identified some of them and we are going for them.
Mnasema watoto waende kwa shule. Mwalimu atafundisha mtoto wako na njaa na mtoto ni kukufa anakufa. Atapelekwa shule na nani? Mtoto akitoka kwa shule, mama alilipiwa, mzee alikatakatwa, viazi imeibiwa, hao watoto watakula nini?
Vilevile, naibu kamishna ameitaka jamii iliyoathirika kutolipiza kisasi.
We are only appealing to the residents not to take the law into their own hands. Let them leave that to us. We are going to manage.
Kisa hiki kimetokea siku moja tu baada ya watu watatu kujeruhiwa na ng'ombe watatu kuibiwa, jambo lililochangia mkutano wa amani kuandaliwa Jumanne katika eneo la Tipis. Wakazi wa eneo la Mwisho wa Lami, kaunti ndogo ya Njoro, hawajapata lepe la usingizi kwa siku ya pili sasa kufuatia vita vya kijamii, huku maafisa wa polisi wakitoa onyo kali kwa wale ambao watakaotoa ndimi za chuki kwamba watakabiliwa kisheria. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen kutoka eneo la Mwisho wa Lami, kaunti ya Nakuru.